Kwa hiyo social media hii ndio imefanya mpaka William Ruto amefanya siasa zake za UDA kupitia social media. Yeye ni waziri wa Blue Economy, atuambie kule Liwatoni 4 billion zimeenda wapi katika ule mradi, kwa sababu social media hii lazima ataiona. Atuambie 4 billion zimeenda wapi kutoka nini Liwatoni katika ule mradi wa samaki.
You are watching Van TV Media, your favorite channel.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa kweli tumeona ndugu yetu Ali Hassan Joho akizungumzia kuhusu mambo ya media kwamba atawaandama wananchi hao. Alizungumzia matamko haya akiwa Taita Taveta, na yeye ni waziri kwanza, hastahili kufanya siasa. Lakini cha kushangaza Ali Hassan Joho amesahau kama yeye hii social media ndo amezitumia akiwa Ulaya akipeleka vipikipiki kwa snow. Amefanya mpaka vile videmo vya kizungu tukaviona katika hii social media. Kwa hiyo social media hii ndio imefanya mpaka William Ruto amefanya siasa zake za UDA kupitia social media. Yeye ni waziri wa Blue Economy, atuambie kule Liwatoni 4 billion zimeenda wapi katika ule mradi, kwa sababu social media hii lazima ataiona. Atuambie 4 billion zimeenda wapi kutoka nini Liwatoni katika ule mradi wa samaki. Sasa sisi tunashindwa, hata huyu mama Zamzam pia ameingilia asema oh, watu wanatukana. Sisi hatutukani mtu katika social media, sisi tunawakosoa, tunawarekebisha. Kwa hiyo mama Zamzam, kama wewe hufanyi kazi, raia watakukosoa tu. Kwa hiyo sisi tunawaambia Rais William Ruto kwamba wewe unaharibiwa kwa chama na hawa watu ambao unawaita broad based government. Broad based government hawa kina Ali Hassan Joho, kina Junet, hawa hawezi kutakia mazuri kwa sababu 227 na wao wanataka kuunda serikali. Kwa hiyo sisi tunakwambia Bwana Ruto kwamba haya masala ambayo Joho ameyafanya, ambayo ameyazungumza kuhusu social media, huku ni kujitakia mwenyewe Ali Hassan Joho, na kwamba huwezi kuzuia raia kutoa maoni yake. Ndio ukaona Bwana Sifuna anasema Joho lazima andaje. Lakini mimi kitu ambacho chanishangaza kwamba kama ingelikuwa ni raia ameyazungumzia masuala haya machafu, pengine amezungumza uchafu, hangejadiliwa ndani ya bunge, angefungwa. Lakini kwa nini Joho mpaka leo anaambiwa hata ataitishwa na bunge Senate ajadiliwe nini? Na huyo amekosea wa Kenya, na kuna freedom of expression, kwamba Ali Hassan Joho haya masala ambayo anazungumza ni makubwa kwa mwananchi, kumaanisha Ali Hassan Joho hajui katiba yazungumza nini. Ametuaibisha sisi kama wapwani kwamba hatuna wasomi ambao hawana tajriba, ndio haya mambo ya D. Kwa hiyo tunakuambia Bwana Ali Hassan Joho, mambo ya social media haya lazima yataendelea, na ndiyo William Ruto alifanya siasa zake kupitia nini? Social media, hakufanya kwa hizi TV. Kwa hiyo Ali Hassan Joho na William Ruto tunakwambia hiki kitumbua kitaingia mchanga 227. Kama William Ruto hutaangalia vizuri, basi uende ukaenda nyumbani, na chama kitakachokuja cha upinzani ambacho kitakuwa ni cha kina Gachagua, basi uende kikachukua uongozi. Kwa hiyo tunakwambia sisi rais wetu tunakupenda, kwamba leo kama Mkenya anapata shida sizungumzie, Mkenya anafungwa kauli yake. Ndio tunasema sisi kwamba hata makanisa yanatetea mwananchi. Makanisa ndio yana shule, yana hospitali, yana university. Kwa hiyo tunakwambia Bwana William Ruto, kanisa ndiyo serikali, na hao wandani wako wanaupinga kanisa, wanaukosoa makanisa. Tunakwambia William Ruto kwamba kuna nchi zimeondoka madarakani marais kuondolewa kupitia kanisa, na wewe kanisa ndiyo lililokupitisha. Kwa hiyo tunakwambia William Ruto, ambia wandani wako waache kukejeli kanisa. Kanisa ndiyo serikali, kanisa ndio lina kila kitu. Kwa hiyo tunakwambia William Ruto, lililokupitisha wewe kuwa rais ni kanisa.
Mr. Speaker, kwa majina ni John aka Wajackoyah, hashtag tingisha mtu. Mr. Speaker, jambo la kwanza nataka kukosoa ukakamavu wa viongozi wa ODM. Wanajisikia wanataka kupeleka pale katika ile serikali ya Kenya Kwanza. Jambo la kwanza, hawa viongozi, Mheshimiwa Junet Mohamed Na Joho, mnastahili kuelewa ya kuwa kama sio sisi wananchi wa hapa chini wapiga kura, leo hii hamungeweza kufika hapo mlipo. Leo hii Mr. Ruto angeweza kuwateua kama mawaziri, na inawashangaa sana kwa sababu wana ODM tangu hii dunia iumbwe hawajaiunda serikali yao, wakatutangazia serikali tukaenda kuijack kama venye wao wameenda kuijack hii ya Kenya Kwanza. Mr. Speaker, ukweli ni kuwa 2007 tuliwaundia serikali tukawapatia nusu mkate watu wa ODM. 2013 tukaunda serikali, 2017 tukaunda serikali, wakaenda handshake. 2022 tumeunda tena serikali, wamekuja tena ndani, na sio wao wameunda, ni sisi wananchi wa chini, watu wa kanisa ndio wameombea hiyo kitu ikaweza kufanikiwa mpaka Dr. William Samoei Ruto akafikia kupata hii kiti cha urais. Leo hii wanasimama wanasema sio lazima mwananchi wa chini, sio lazima kanisa ati ndiposa serikali ikaweza kufanya mambo yao. Mr. Speaker, ninaomba hawa watu wakaweze kuwithdraw hiyo statement yao, kwa sababu ni utepetevu na ni utovu wa nidhamu. Na ninaenda ku advise Dr. William Samoei Ruto, kama hiki ndicho kikosi chako ambacho umeweka cha kutembea nacho, already umefeli. Saa hii hawa watu hakuna kura wanaweza wakakuletea kama matamshi yao ndio hayo. So Dr. William Samoei Ruto, na kuomba ukachukua hatua juu ya hawa watu. Failure to that, 2027 ndio utaendelea kuanguka zaidi. Na wananchi wa Kenya, ninawaomba election inayokuja tusisahau kuchagua serikali ambayo haitakuwa na watu wa kutenga, haitakuwa na watu wa sarakasi, haitakuwa na watu wa kudharau wananchi wa Kenya wapiga kura. Na hiyo serikali haitakuwa ya mtu mwingine, ni serikali ya Dr. Stephen Kalonzo wa Musyoka. Asante sana.